Naam, asante sana uchambuzi wetu mpenzi mtazamaji. Jioni hii hapa tuanzie pale nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba Rais Joe Biden amesitisha kampeni baada ya kugundulika na Uviko 19. Ikulu ya Marekani ya White House imesema rais wa taifa hilo Joe Biden amegundulika kuwa ana virusi vya corona na kuonesha dalili za kawaida za maambukizi hayo. Msemaji katika ikulu ya White House amesema Bwana Biden aliyekuwa tayari amepata chanjo dhidi ya virusi hivyo na kadhalika ile ya kuongezewa nguvu, alijihisi vibaya baada ya kupata maambukizi hayo. Hali hiyo ilimfikia kiongozi huyo akiwa kwenye kampeni za uchaguzi huko Nevada. Alikutana na wafuasi mapema siku ya Jumatano, lakini alikatisha hotuba yake katika jimbo hilo ambalo lina nguvu sawa za ushawishi kati ya chama chake cha Demokrati na kile cha Republican. Wanasema hata hivyo, ikulu ya Marekani imesema Bwana Biden atarejea katika makazi yake ya kibinafsi huko Delaware ambapo atajitenga huku akiendelea kutekeleza majukumu yake yote kikamilifu wakati akiwa yuko huko. Na tunaambiwa kwamba mwanaharakati wa mazingira amehukumiwa miezi 16 nchini Ujerumani. Mahakama moja mjini Berlin nchini Ujerumani imemhukumu kifungo cha miezi 16 jela mwanaharakati wa mazingira kwa kitendo chake cha mara kwa mara cha kutumia rangi na kuweka vizuizi vya barabarani. Taarifa ya mahakama ya katika kijiji au mji wa Berlin imesema kwamba mtuhumiwa huyo kutoka katika kundi amekutwa na hatia ya kuharibu mali na kukataa kutii sheria. Hata hivyo, mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 32 bado anayo haki ya kukata rufaa mahakamani na mahakama inamhukumu kwa kuweka kizuizi barabarani katika maeneo matano tofauti kati ya Oktoba mwaka wa 2022 na Februari mwaka wa 2023. Mtuhumiwa huyo pia hapo awali alipewa adhabu ya kulipa faini na mahakama huko Hamburg mjini Berlin kwa matukio kama hayo, ingawa wanakuambia haya kuhusishwa katika kesi hii ya sasa. Na shirika la afya duniani WHO limeelezea wasiwasi juu ya mashambulizi ya hospitali. Shirika la afya duniani WHO limeelezea wasiwasi wake juu ya ongezeko la mashambulizi yanayolenga hospitali pamoja na vituo vingine vya kutoa huduma za afya nchini Sudani. Mkurugenzi huyo wa WHO katika kanda ya mashariki mwa Mediterania, Bariki, amesema tangu kuanza kwa vita mnamo mwezi Aprili mwaka jana, shirika hilo limeorodhesha mashambulizi 82 yaliyolenga vituo vya afya ikiwa ni pamoja na mashambulizi 17 katika kipindi cha wiki 6 zilizopita. Kiongozi huyo ametahadharisha kuwa nchi hiyo inakabiliwa na hatari ya kuenea kwa magonjwa kama vile kipindupindu, malaria pamoja na homa ya uti wa mgongo. Vita kati ya jeshi la Sudani pamoja na kikosi cha wanamgambo cha RSF vimesababisha vifo vya mamia ya watu na kuacha maelfu ya wengine bila makazi. Kule Gaza tunaambiwa kwamba takribani watu 13 wameuawa Gaza katika mashambulizi ya Israeli. Watu 13 wameuawa leo hii baada ya jeshi la Israeli kushambulia kwa mabomu kambi za wakimbizi katikati mwa mji wa Gaza katika upande wa kaskazini. Katika mashambulio hayo, watu 6 wameuawa katika mji wa Zawadia na wengine wamefariki baada ya nyumba moja kushambuliwa katika kambi ya Bureij. Maafisa wa afya wamesema kwenye mashambulizi hayo yaliyolenga kambi za wakimbizi katikati mwa Gaza na watu wengine watatu waliokuwa ndani ya gari wanakuambia waliuawa katika mji wa Deir al-Balah, katika mji unaofuata na unaowapa hifadhi wakimbizi waliokimbia vita. Jeshi la Israeli limesema katika taarifa kuwa vikosi vyake vimewaua makamanda wawili waandamizi wa kundi la Islamic Jihadi katika mji wa Gaza, wakiwemo mmoja aliyeshiriki katika shambulio la Oktoba 7 ndani ya ardhi ya Israeli. Maafisa wa afya na wakazi katika ukanda huo wameeleza kuwa vifaru vya jeshi la Israeli vinaelekea ndani zaidi katikati mwa mji wa kusini mwa Rafah. Turudi katika Afrika Mashariki, hasa pale nchini Kenya ambapo tunaambia kwamba rais wa nchi hiyo Samuel Ruto ameteua msimamizi katika wizara baada ya kuvunja baraza. Rais wa Kenya William Ruto amemteua waziri wake wa mambo ya nje Musalia Mudavadi Kuwa kaimu msimamizi katika wizara zote nchini humo wiki moja tu baada ya kulivunja baraza lake la mawaziri. Kulingana na notisi ya gazeti la serikali iliyotiwa saini na Rais Ruto na kutolewa siku ya jana Jumatano, Mudavadi sasa atasimamia wizara zote 21. Mudavadi ambaye pia anashikilia nyadhifa za waziri kiongozi na waziri wa mambo ya nje pamoja na makamu wa rais Gelati anakuambia ndio walionusurika katika shoka la kuondolewa katika baraza la mawaziri mnamo Julai 11. Taifa hilo la Afrika Mashariki lilikumbwa na maandamano baada ya bunge la kitaifa kupitisha mswada tata wa fedha uliotoa mapendekezo ya kuongeza ushuru. Na tukiwa hapo hapo nchini Kenya, katika upande mwingine tunaambiwa mahakama ya Kenya imeondoa marufuku ya polisi kuruhusu maandamano. Mahakama ya Kenya imesitisha hatua ya polisi kupiga marufuku maandamano katika mji mkuu Nairobi na maeneo jirani hadi taarifa zaidi itakapotolewa. Mnamo siku ya Jumatano, polisi ilitoa agizo hilo ikielezea hali ya maandamano hayo kutokuwa na kiongozi ambayo imefanya kuwa ni vigumu kwa maafisa wa usalama kulinda usalama wa watu na kuongeza kuwa maandamano yameingiliwa na wahalifu. Hii ni baada ya mwezi mmoja maandamano dhidi ya serikali ambapo watu wengi waliuawa. Maandamano zaidi yalikuwa yamepangwa kufanyika siku ya leo katika jiji hilo, lakini hayakufanyika. Katikati ya jiji la Nairobi kumekuwa na kitovu cha maandamano yanayoongozwa na vijana ambao pia yamefanyika kote nchini. Maandamano hayo yalianza kwa lengo la kupinga nyongeza ya ushuru, lakini baada ya kuondolewa kwa nyongeza hiyo yameonekana kupanuka zaidi na kujumuisha matakwa ya kumtaka Rais William Ruto ajiuzuru. Na wakati huo huo tunaambiwa Ikulu ya Kenya imetahadharisha kuhusu kukwama kwa shughuli zake. Ikulu ya Kenya inaonya kwamba shughuli zake zinaweza kusitishwa baada ya kupunguzwa kwa bajeti kwa sababu ya kukataliwa katika mswada wa fedha wa mwaka wa 2024/25. Kulingana na msimamizi wa Ikulu Kaote, amesema bajeti ya Ikulu imepunguzwa kwa asilimia 54 kutoka shilingi za Kenya bilioni 9.496 hadi Kenya shillings 4.382 bilioni, kiasi ambacho kitakuwa na athari kubwa katika kuendesha shughuli za Ikulu. Akizungumza mbele ya kamati ya utawala pamoja na usalama wa ndani siku ya leo, Bwana Kaoto aliisihi kamati hiyo kufikiria upya kupunguzwa kwa kiasi hicho kikubwa cha fedha. Wafanyakazi wanaofanya kazi katika ofisi ya mke wa rais pamoja na washauri wake ndio watakaoathirika zaidi, kwani shilingi milioni 547 zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya mishahara yao zimepunguzwa kufuatia tamko la rais kwamba ofisi hiyo imeondolewa.